Madiwani wa marudio uliofanyika tarehe 26 Novemba mwaka 2017 katika kata 43 nchini. Ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefuatilia kwa ukaribu uchaguzi mdogo wa marudio wa kuchagua madiwani katika kata 43 zilizopo halmashauri takriban 36 kwenye mikoa 19 nchini uliofanyika tarehe 26 Novemba 2017. Kupitia waangalizi wetu, tumefanya kupitia waangalizi wetu wa haki za binadamu walioko katika wilaya zote na pia katika mitandao mbalimbali na vyombo vya habari, tukapata taarifa kwa njia mbalimbali ambazo zimetupa kutoa tamko hili. Ifahamike kwamba uchaguzi huu umefanyika ili kujaza nafasi zilizo wazi katika kata hizo baada ya madiwani waliokuwepo kufariki, kujiuzuru na wengine uwakilishi wao kutenguliwa na mahakama. Pamoja na ukweli kwamba baadhi ya kata uchaguzi umefanyika kwa uhuru na haki, lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimebaini uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Na sisi nchi yetu ni haki za binadamu, sio nani kashinda nani kashindwa. Tunaangalia haki ile ya kupiga kura, kupigiwa kura, kuchagua na kuchaguliwa. Kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya nguvu na vyombo vya dola, matukio ya watu kutekwa na watu wasiojulikana, watu kupigwa, kukamatwa na kujeruhiwa kwa lengo la kuharibu na kuvuruga uchaguzi na vile vile kuwatia hofu wapiga kura. Vitendo hivi vimeripotiwa kufanywa na vyombo vya dola, watu wasiojulikana na watu wanaosadikiwa kuwa ni wafuasi wa vyama vya siasa, kikiwepo chama tawala, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vya upinzani kama taarifa yetu inavyofafanua kwa kina. Kwanza, kitendo cha kwanza ilikuwa ni kutekwa, kukamatwa, kupigwa na kujeruhiwa kwa viongozi wa vyama na wapiga kura. Imeripotiwa kwamba kuna matukio ya kukamatwa na kutekwa kwa watu katika kata ya Kitwiru. Mwangalizi wetu aliangalia kata ya Kitwiru Iringa mjini na vijana wanaosadikiwa kuwa ni kikosi cha ulinzi cha CCM maarufu kama kwa jina la Green Guard waliwavamia na kuwateka wanachama wanaosemekana kuwa hawa wanachama ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Eliza Nyenza na Martha Francis, kwenda kupiga kura, kunyang'anywa simu na kuwatelekeza katika msitu wa Kilolo hadi walipopata msaada wa wapita njia. Vile vile kushambuliwa kwa gari la naibu meya wa manispaa ya Iringa Mheshimiwa Dadi Igogo, huku jeshi la polisi likimkamata na kumshikilia meya wa manispaa hiyo Mheshimiwa Alex Kimbe. Pia kuna matukio yameripotiwa kuhusu kupigwa na kujeruhiwa kwa mawakala na wanachama wa vyama vya siasa. Imeripotiwa kuwa mfuasi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kawe alivamiwa na kujeruhiwa na watu waliosadikika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatimaye kulazwa katika hospitali ya Rabinsia Tegeta jijini Dar es Salaam. Kama inavyoonekana, tumetoa na picha katika tamko letu. Utaona baadhi ya picha tumetoa za watu ambao wamejeruhiwa, wamepigwa, ili kuonyesha kama kielelezo. Katika kata ya Makiba, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Rashid Jumanne na mwenyekiti wa Chadema tawi la Valeska ndugu Nixon Mbisi walijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na mapanga mapema asubuhi walipokuwa wakielekea katika vituo vya kupiga kura. Iliripotiwa kwamba vile vile katibu wa CCM wilaya ya Itilima mkoani Simiyu akiwa amelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa na watu waliosadikiwa kuwa ni wafuasi wa Chadema wakati akiwasindikiza mawakala wa chama chake kwenda kituoni kwa ajili ya kusimamia kura. Kwa hiyo alilazwa baada ya kushambuliwa na hao wafuasi waliosadikiwa kwamba ni wa Chadema. Vitendo hivyo pia vimeripotiwa katika kata za Nyabubinza, Maswa na Simiyu. Mawakala katika vituo 8 kati ya vituo 13 walikamatwa na jeshi la polisi, ikiwemo diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Zakaya Chacha Wangwe. Pia katika kata ya Kimweri wilaya ya Meatu ndugu Emmanuel Nawadi akiwa na mawakala wawili wakielekea kwenye vituo vyao majira ya alfajiri walivamiwa na kushambuliwa na vijana waliosadikiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo diwani huyo alijeruhiwa vibaya na kukatwa mapanga. Kuna matukio yameripotiwa kuhusu viongozi wa vyama vya siasa na mawakala wa vyama kukamatwa. Mathalan, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Ubungo ambaye alikuwa mratibu mkuu wa uchaguzi wa kata ya Saranga ndugu Perfect Mwaswela alikamatwa na jeshi la polisi tangu tarehe 25 mwezi wa 11 2017. Na pia mpaka tunavyoongea pia mbunge Susan Kiwanga alikamatwa akawekwa ndani kwa siku 4 na sasa hivi yuko Morogoro na bado hajapata dhamana. Pia ilipotiwa kuwa jeshi la polisi limemkamata vile vile meya wa Ubungo na mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob siku ya uchaguzi, ambaye pia ndiye aliyeapishwa kuwa wakala mkuu kwenye majumuisho ya kura za mwisho katika kata.
Katika tukio jingine iliripotiwa kwamba mgombea udiwani wa tiketi ya Chadema kata ya Sofu wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro, ndugu Rico Venance alikamatwa akiwa anatembelea vituo mbalimbali vya kupiga kura ambapo ni haki yake kwa mujibu wa taratibu zinazosimamia uchaguzi. Jeshi la polisi halijasema hadi sasa sababu za msingi za kuwakamata na kuwashikilia mawakala na viongozi hawa wa kisiasa. Kwa hiyo pia tumepata ripoti kwamba katika vituo takriban 13 katika kata ya Mamba wilaya ya Bumbuli huko Tanga, mawakala waliondolewa katika vituo vyao majira ya saa 4 asubuhi siku ya uchaguzi na kupelekwa kituo cha polisi na hakuna sababu iliyotolewa ya kukamatwa kwao. Lakini vile vile kukamatwa kwa viongozi wanachama wa Chadema katika kata ya Ibiri wilaya ya Rungwe na jeshi la polisi bila sababu ya kutolewa, walioripotiwa ni ndugu George Tito, Awadi Kalonga na wenzake. Haya, tunaendelea. Mawakala kutolewa katika vituo vya kupiga kura Arusha. Ni takribani kata 6 za majimbo ya Arumeru Mashariki, kata ya Ngabobo, Makiba, Leguruki, Embureli, Mororoni na Musa. Mawakala walitolewa nje ya vituo vya kupigia kura huku zoezi la kupigaji kura likiendelea ndani. Sababu za kutolewa nje ni fomu za mawakala za viapo kuwatambulisha kusainiwa na msimamizi wa uchaguzi badala ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Badala ya masaa takribani 4, mawakala wote wa vyama vya siasa waliamriwa kurejea ndani ya vituo. Mazingira haya yana viashiria vya kufanya uchaguzi usio huru na haki, kwani wagombea walikosa haki yao ya kisheria ya kuwakilishwa na mawakala. Kiutaratibu walitakiwa kusimamisha zoezi hilo na zoezi la kupiga kura lisimame kwa muda wakati mawakala wanathibitishwa viapo vyao. Aidha, kuna matukio yaliripotiwa juu ya mawakala wa Chadema kuzuiliwa kuingia ndani katika vituo vya Saranga kama nilivyosema hapo awali, jimbo la Kibamba, na hivyo kuchelewa kwa takriban saa nzima huku uchaguzi ukiwa unaendelea ndani, kwa sababu msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kibamba ambaye pia ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, ndugu John Kayombo, alikuwa amewanyima barua au fomu za kuwatambulisha kama mawakala vituoni. Baada ya nguvu ya umma kutumika, ndipo wakaruhusiwa kuingia ndani ya vituo kwa kuchelewa sana. Kutokana na matukio haya ya uvunjifu wa haki za binadamu pamoja na mwenendo mzima wa uchaguzi katika baadhi ya kata hapo juu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaona matendo haya yakuwa mazuri na ni viashiria vya kukandamiza demokrasia nchini Tanzania, na tunalaani sana kitendo hicho. Vile vile kuna hatari ya kukuza utamaduni wa kulipizana kisasi kwa chuki za kisiasa, kituo ambacho kitapelekea uvunjifu wa amani kama taarifa hii inavyojieleza. Kituo kinatoa wito na kuitaka serikali pamoja na vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote ambao watakaobainika kuhusika na namna moja au nyingine katika uvunjifu wa haki za binadamu ili waweze kuwekwa katika sheria, katika mkondo wa sheria na kushtakiwa. Pia kituo kinatahadharisha kwamba matukio haya yasipokemewa na jamii nzima ni kiashiria kibaya na msingi mbaya utakaoathiri chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hii itapelekea kutishwa kwa wapiga kura wasijitokeze kutekeleza haki zao za msingi za kuchagua viongozi wao, kuchochea uhasama miongoni mwa wananchi na wadau wengine wa uchaguzi, pamoja na kufifisha amani ya wananchi juu ya vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na dola kwa ujumla. Hapo chini picha zinaonyesha, mtaona katika tamko letu ukiukwaji wa haki za binadamu uliotokea katika baadhi ya kata. Kwenye hizo picha, baadhi ya picha, ngoja tupate yenye rangi. Kwa mfano hapa mwenyekiti wa picha wa Chadema tawi la Varenska ndugu Dickson ambaye alijeruhiwa vibaya sana akionekana amelazwa katika wodi kwa sababu ya uchaguzi. Picha ya chini tunaona mawakala wa Chadema Arumeru ambao walishambuliwa na mapanga wakiwa wanatimiza wajibu wao. Wanavuja damu vibaya sana kwa sababu ya kuwa mawakala. Kwa hiyo inakuwa kama uchaguzi ni vita vile. Vile vile katibu wa CCM wilaya ya Itilima mkoani Simiyu naye alikuwa amelazwa hospitali baada ya kushambuliwa pia. Alishambuliwa vibaya sana wakati akienda kupiga kura. Na pia tunaona katika jimbo la Kawe mfuasi wa CCM ambaye amejeruhiwa. Hapo tunamuona ndugu Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, akienda kumuona baada ya kuwa ameshambuliwa baada ya uchaguzi. Kwa hiyo hizo ni baadhi, na kama mtahitaji nyingi tunazo nyingi kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo hali haikuwa nzuri katika uchaguzi huu. Basi asanteni kwa kunisikiliza. Nakaribisha kama kuna maswali.
Karibuni kwa maswali.
Haya, basi hapa imeeleweka. Asanteni. Karibu. Kuna hata kuongeza kidogo, karibu.
Asante.
Tusimamie hapa basi, tusihamishe.
Asante. Kama alivyoongea, jina naitwa William Benjamin Kahale, mwanasheria hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Anza jina kwanza.
Kama mkurugenzi alivyoongea, jinsi ambavyo tumefuatilia, kikubwa kuna kitu tunaangalia pia mbele kwamba mwaka 2020 19 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kwa namna ambavyo uchaguzi huu umeenda na tulivyoona, tumegundua kwamba kuna viashiria vibaya sana huko mbele na uwezekano mkubwa wa kutokea vurugu kubwa zaidi na uvunjifu mkubwa sana zaidi wa haki za binadamu kwa chaguzi zijazo. Na tunadhani hii ni vema ikachukuliwa na vyombo vya dola na mamlaka kama moja ya kiashiria kikubwa au maandalizi, wafanye maandalizi makubwa ya kimfumo, ya kisera, ya sheria, ya katiba, ili kuweza kudhibiti vurugu na uvurugaji wa uchaguzi kwa hizo chaguzi kubwa ambazo zinakuja. Na yaliyotokea pia ni uvunjifu mkubwa wa katiba pia, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 ibara ndogo ya pili inawapa haki wananchi ya kuchagua kwa uhuru kabisa, kushiriki kwenye maamuzi ya mustakabali wa nchi yao. Moja ya jambo ni kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa kama kwenye uchaguzi wa Tanzania hawatajisikia huru kushiriki, watakuwa wanahisi kuogopa kushiriki uchaguzi, tunaweza tukashuhudia voter apathy, yani wananchi wachache sana wakijitokeza. Kama unaona kwenye mitandao ya kijamii mtu anaenda kupiga kura, wakala anavuja damu, amepigwa panga, ubongo karibia unatoka, basi hilo ni vyema tukaliangalia kwa jicho la kipekee sana. Vyombo vya dola vikaangalia kwa jicho la kipekee sana, kwa sababu inanyima haki wananchi, na tunaweza tukaishia kuchagua viongozi mbeleni kwa kura chache kwa sababu tu ya vitendo kama hivi kuogofya wananchi. Pia tunashauri mchakato wa katiba pia uangaliwe, urejewe, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yamekuwa yamelalamikiwa kwa kipindi kirefu, ikiwemo tume huru ya uchaguzi, lakini pia vyombo vya dola namna ambavyo vinatekeleza nguvu zao, mamlaka zao katika kusimamia chaguzi. Vyombo vya dola kazi yake ni kuhakikisha usalama wa wapiga kura na kuhakikisha uchaguzi unaenda vizuri, sio kuvuruga, kuwa chanzo cha kuvuruga. Kwa hiyo masuala kama tume ya uchaguzi yote yanakuwa kwenye tume huru ya uchaguzi yako kwenye katiba, ni swala la kikatiba, liangaliwe, tuendelee na mchakato wa katiba kabla ya uchaguzi hizo zijafika. Lakini pia matokeo kwa mfano ya urais kuweza kupingwa mahakamani. Mfano mzuri tunaona Kenya, inaongeza imani ya wananchi kwenye vyombo vinavyoshughulikia uchaguzi, vinavyosimamia uchaguzi. Mfano mdogo ni matokeo ya Kenya. Pamoja na kuzuiwa, mahakama kusimama imara. Baada ya mahakama kusimama imara, unaona hata vurugu baada ya kutangazwa baadaye tena kutangazwa na mahakama hiyo kumwapisha Rais Kenyatta, wakati awali ilibatisha matokeo yake, wananchi hakujawa na vurugu. Kwa nini? Kwa sababu ya imani ya wananchi juu ya vyombo vinavyosimamia uchaguzi na katiba. Msingi ulikuwa ni katiba ambayo ilikuwa imetengenezwa tangu awali na ambayo ilikuwa inalinda haki za wananchi. Lakini pia mshindi wa urais kwa mfano aweze kupata kura zaidi ya 50. Haya yamekuwa ni matakwa mbalimbali kwenye katiba ya kikatiba ambayo yanahusu uchaguzi moja kwa moja, na mgombea binafsi aweze kuruhusiwa. Haya ni baadhi tu ya mambo madogo madogo ambayo tunayaona mbele yana uwezo wa kuleta uvunjifu wa amani kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa kuongezea ni hayo tu.